Jana hapo maandamano ni Thursday. Wacha tuongelee mambo ya church. Wala njui mimi naitwa Ibra. Kijana Wisero safi.
Shika kamera vizuri bwana.
Unajua Ruto akianza kuandama kanisa, kampeni zote Ruto alikuwa anashinda kwa hizi makanisa. Anakuja anawaambia nimewachia milioni 2 kwa hii kanisa. Akitoka 1.5 inarudi kwa gari. Watu wanaanza kulimana kwa kanisa. Na nawaambia nimewapea hii do, mkijaribu kusema sikuwapatia hii do, mtaona. So Ruto kuregulate kanisa si kitu ya ajabu. Zile kanisa zilikula pesa ya Ruto, wajue wanakujiwa na watarambwa na Ruto. Story ya Mackenzie, mkisema ati Mackenzie aliua watu, nyinyi wacheni kuwa vipofu bwana. Nyinyi mnajua mtu aliua watu na si mara ya kwanza kuua watu. Sitamtaja, mnamjua. Ruto akituita babuni, alituletea unga inaitwa umi. Nikwambia hii unga ni ya punda na farasi. Wakafikiria na wadanganya. Sasa ameenda kwa confirmia huko majua nawaambia nyinyi ni punda. Nyinyi ni babuni. Babuni ya kwanza inakuanga na matiti. So babuni yenyewe ndio imeanza kuthibitisha sisi ni babu na amejaribu unga mmekula.
But
Mimi sijakula umi.
mimi kazi najua.
Nilijua. Hii maneno nilijua. Tutaanza kuitwa nini?
Campaign
Babuni.
sasa hizo
Sababu ndio maana alikuwa ametuletea hiyo unga.
unajua kitu napenda kwako, Raila moja.
Tukule unga waone venye mtabehave.
Ukiwa unataka kuwa politician, lazima ujue tactics za kushika akili ya watu.
Tukiwaambia mtaona tabia tukianza kubadilika. Watu watakuja kuthibitisha hapo. Ni hiyo unga.
Politics kwangi all about brain.
Sasa ameulizwa huko, hiyo unga tulikupatia wana behave aje?
Hata Raila alikuwa anadanganya.
Akasema hizo ni babuni zishaanza
Ah, babuni.
Mimi si watusi. Si amesema huko? Na si amesema kwa TV?
Hey, leo nasi utacheka sana.
Si amesema kwa TV?
Man, babuni mwenzangu.
Mimi nawaambia, niliwaambia na nitazidi kusema.
Babuni mwenzangu.
Despite DCI wakuja hapo mara ngapi, wameitwa baboon.
Sisi ni hata wewe ni babuni.
Kenyans are baboons.
Hata mimi ni babuni.
So baboons wale watu wanakula unga ya umi.
Tumekafika tu mkia lakini sisi ni mababuni.
Na kama umekula unga ya umi, wewe ni baboon.
Hata Nuru ni babuni.
Mimi sijakula, so mimi si baboon.
Hata Raila. Na lakini kuna mababuni real. Gachagua naye ni babuni.
Ruto kitu ya kwanza,
Ah, huyo
niliwaambia Ruto si kiongozi. Sijui kwa nini Mzanga Atwoli anatetemeka na Ruto, na hata yeye alikuwa anajua Ruto sio kiongozi.
kiongozi wa mababuni.
Sababu Ruto wakati aliingia kwa uongozi alishtuka.
Lakini pia si watu wote tunapanga mababuni.
Na bado Ruto mpaka ako kwa mshtuko anashindwa.
Watu wa
Hii ni State House, anarudi nje. Mliona hata ile tairi alianza kuweka kabro ingine pale State House, anashindwa, anatoa zile mzuri anaweka mbaya.
si mababuni.
Juu hajajiamini kama ako State House.
Lakini na wasanii
Ruto alikuanga wakati wa Moi, wale walikuwa wanajua Ruto. Kama ulikuwa unajua YK wakati wa Jirongo, Ruto akiwa mtu wa mkono wa Jirongo, alikuwa anapenda pesa, alikuwa mtu wa wash wash.
Drone. Leo anakuwa drone.
Ruto walifanya wash wash kama ulikuwa hizo enzi 97. Zile ma 500 mataa, kuna kampeni hatukuwa tunapewa 200 ama 50.
Aje babuni. Babuni.
Ruto hiyo kati alikuanga ni kijana wa mkono wa Jirongo, na Jirongo anaweza confirm hii maneno.
Kwani babuni inaenda wazimu. Hiyo ni wazimu. Babuni wazimu. Lakini jamaa anakunywa pombe ndio imejaa kwa
Sasa amefika kwa pesa yenyewe original. Tunaokota tax yetu, anaingia pale anasema tukichukua hii alafu tukata watu mia mia, waambie hii ni ya kwenda kwa choo, watatoa.
Pombe ndio imejaa kwa akili. Akikuangalia
Wewe unakata mtu
Na
na
kichwa.
anaongea kama amemaliza.
mwenzake.
Mtu alikuja akatuambia NSSF, hakukuja kwa sisi wananchi kutuuliza
Wewe unakata mtu kichwa.
Mimi ni
nataka NSSF niwaekee 1000. Tumekubali ama tumekataa? Alitunyang'anya.
Alafu kana kako kwa
Hebu ende finye hiyo namba, ulikuwa sijui ilikuwa star what. Uangalie pesa yako NSSF, uone kama utakwambia.
kwa mayeni.
Itakwambia error. So kumaanisha pesa yako hakuna. Hata ukizeeka hutaiona hiyo pesa. So Ruto anawadanganya. Ule mwenye atakuja atawaambia mimi najua NSSF ni shilingi 200 na kusave ni kupenda kwa mtu.
Hakuna mtu anajua politics.
Sio mtu anakuambia atakusevia pesa ngapi. Sasa anakuja anakuambia anataka kukutengea pesa ya nyumba.
Hao lakini si mimi najaribu. Mimi najaribu.
Kama uko na nyumba anakuambia nitarudisha kwa NSSF.
Sasa unajua ni naongelea
Yaani bado anakulazimisha kusave.
kama
Lakini ukijaribu ufinye ile namba uangalie pesa yako NSSF hapo nyuma ulikuwa unafinya, unaona kiwango ya pesa yenye uko nayo.
hata huyu babuni kama ataongea anajua history.
Sasa hii ukifinya huwezi ona hiyo pesa inaenda wapi. Ako nayo Israel, ameenda kutuita mababuni.
Yeye anajifanyanga
Wakati alienda US, ndio hii unga ya GMO ikuje, hii mambo ya unga ya umi.
ati yeye ni mtu wa in details. For the first time Gigi aliongea kitu make sense.
Hii hata si GMO. Patia hiyo unga punda uone vile tabia.
Tulimcoach.
Hiyo unga ni mbaya.
Tulimwambia aongee.
Na ndio maana unaona iko kwa soko because production yenyewe watatengenezea wapi? Ile unga walitumana na ilikuja na meli, ikuje jaribu kwanza mtabehave aje. Niambie ni kampuni gani itengeneza umi?
Watu maybe atazunguka huko.
Ni kampuni gani?
Atakuwa kama Lakini uliambiwa aje?
Hamjui. So Ruto anajua kitu anafanya. Na Ruto ako tayari kufanya chochote.
Uliambiwa ukaenda politician anajua
As long as mgeuke mababuni wengine mpunguke ndio aone venye anaweza endesha hii nchi. Sababu Ameshindwa kuendesha nchi, na ndio maana Ruto amebaki kuwa tourist.
Naona hii babuni iko hapa nyuma hii.
Ako huku, ako huku, anatumia pesa ya wewe.
Hii babuni.
Niambie kule kwenye Netanyahu huko Ruto ameenda kutoa nini?
Ni babuni wazima.
Wao pia wanaandamana, ameenda kutuletea nini? Hakuna. Hakuna kitu Ruto ameenda kutuletea.
Nitaseti tu baba yangu.
Ruto amebeba sijui mtua sijui nani huyu jamaa agriculture, ati wanaenda kuangalia Israel wanapandanga aje mahindi. Sisi tushapanda mahindi.
Tumekaa kufanya research, tunaona ni but tuseme Ruto na
Sasa atatuletea nini kutoka Israel? Ruto aache kutupima. Mimi niliwaambia jana, nilikawaambia maandamano ni Thursday. Nilisema jana na nikawaambia mpeleke kwa bank, maandamano ni Thursday.
watu wajinga. Si watu wa street.
Raila atangaze, asitangaze, sisi tunaenda maandamano.
Watu wajinga na wadaku na watiaji.
Sababu zile baboon hazina hata hiyo unga ya kukula.
Na watu wanono.
Na babuni ukiona wakati ina chakula venye huwa ina behave.
Watu wanono wananga wanakwanga kulia. Angalia Kaptula, ako na gari lakini hana.
So tutaanza kubehave kama bababuni tukielekea kwa barabara.
Angalia Magoba, angalia kijana wake.
Tuende tutetee haki yetu. Hatutakubali Ruto kutupeleka venye anatupeleka.
Anaambia Nuru atiangu pesa.
Na sisi tunajua rais wa Wakenya ni Raila Amolo Odinga. Na dunia mzima inapomuuliza maswali inajua president ambaye alichaguliwa ni Raila Amolo Odinga.
MCA analia. MCA anapata Saizi si walipunguziwa mtoto
Na ukimuona venye alikuwa amekaa Israel, anakaa kama mtu anaota moto jikoni.
Hata kama hiyo itoshi mtu kuwa rich.
Akae mtu kama amekaa na president mwingine, because anajua yeye si president. Kwanza yeye sasa amekaa pale kama baboon.
Wewe unadhani hizi matenda wanapata do ngapi?
So sisi tunasema on Thursday, ikipiana sana ni Monday, tunarudi kwa maandamano.
Toa salary. Hizi vitu za kufanya kimaendeleo kwa constituency.
Tulisema hivi, hakuna kitu hao watu wanaenda kuongea. Na niliwaambia hakuna kitu hao watu wataenda kuongea.
Imagine MCA anatokanga pesa kutoka kwa governor.
So itabaki kitu kama mbaya mbaya, noma noma.
Ndio nasema vile gavana anakuanga kwa serikali bure, MCA kutoa do.
Na maana ndio nawaambianga, Ruto si Mkenya. Ruto ni mtu wa mababuni huko.
Tunafanya hivi kimaendeleo kwa huko kwake, yeye kutulia.
Ruto ni mgeni hapa Nairobi.
Kutoka juu ya nini?
Ruto ni mgeni hapa Nairobi, atarudi sabuni.
Pesa ya maendeleo inapewanga MP. Ananga hata